اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale ulipo, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, safari ya mtu ya mafanikio. Yaani mtu ili afanikiwe lazima uwe na mambo saba. Tumeeleza huko kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, mpaka tukaenda sehemu ya nne, tukaingia sehemu ya tano. Watukufu wa Islamu, hatutarudia tena katika sehemu za nyuma sababu ili twende haraka, kwa sababu tunataka tumalizie kipindi chetu hichi na tukifunge kutoka sehemu ya sita na sehemu ya saba. Ni mazungumzo ya kawaida sana ukiyaona, lakini ukikaa chini kama utayatafakari na ukayafanyia kazi, subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia. Kwa sababu wapo watu washakuja, mwingine anakuja anahitaji dua. Maalim bana, mimi nahitaji dua, unifanyie dua kwenye majambo yangu. Unamuuliza wafanya biashara gani wewe? Anambia nafanya biashara kadhaa, nashughulika na biashara kadhaa, lakini kila ninavyoenda sioni mafanikio. Unakaa naye tu chini. Unakaa naye tu chini, unaambia sikiliza, nisikilize kwa umakini. Jambo la kwanza unatakiwa uwe hivi. Je, hichi kitu hichi unacho? Je, kwenye upande wa mke, mke kweli yu pamoja na wewe? Au ni mke ambaye anafikiria tu wewe, yani wewe upate alafu yeye ahamishe akaweke sehemu nyingine, yani hana malengo na wewe. Mke si wa sampuli hiyo. Unamuuliza maswali. Maana kuna mke mwingine anaolewa makusudio, kashaweka target, baada ya miaka 5 mimi nina nyumba kwetu, alafu naomba talaka, naondoka kwetu, maisha yameisha. Wako wake sampuli hiyo. Na wako waume anajua kwamba mwanamke huyu ana nuru ya biashara, huyu inabidi mimi nimtumie huyu ili nipate kujenga, baadaye naachana naye, mimi naenda kuoa mke mwingine. Huyu sio lengo langu la kuoa, lengo langu mimi ni mwingine, ile kwa sababu ana nuru na baraka ya biashara, wacha nimtumie. Mtu unaanza kumuuliza, je, mumeo ni mtu wa sampuli gani? Mkeo ni mtu gani? Mkeo ni mtu wa design hiyo? Ukitoka hapo unakuja kumuuliza, je, we bwana upo na Mungu au upo na tunguli? Kabla tujaanza kwenye dua kwanza, naweza nikakufanyia dua, kumbe wewe mwenzangu upo baina al-mashariki wal magharibi, mimi nipo mashariki, wewe upo magharibi, tutafeli tu hapa. Haya, je, uvumilivu, subra unayo? Kwa sababu naweza nikakupa majambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Je, subra unayo? Mtu hata akiomba leo, kesho tayari awe na range, akiomba leo kesho awe na V8. Ukimwambia bana omba, ikipitiza muda mwezi na kurudia, Maalim Shabani, ule uradi ulionipa shehe unakwenda mwezi alafu sioni chochote shehe. Ushanifahamu vizuri eh? Subira unayo? Asabr, subira ndo kila kitu, ndo chungu ya mafanikio. Wale wote waliofanikiwa walisubiri, aidha kufanikiwa kwa kuingia peponi, aidha kufanikiwa katika majambo ya kidunia, walisubiri. Sasa ndio maana tunaelezana haya majambo. Je, unamuuliza swali, je, wewe bwana biashara yako unaifanya uzuri? Unafanya biashara gani mama ntilie? Unapika nini? Mimi napika wali, napika sambusa, napika chapati. Hizo chapati shehe ukila utafikiri unavutana na ngozi ya mbuzi shehe. Yaani ngozi ya mbuzi ukileta mdomoni chapati ngumu mpaka taya zinauma. Au mara nyingine chapati limejaa mifuta shehe, utafikiri kitu gani? Sasa mafuta, watu sasa hivi washaelimika kuhusu mafuta, watu wanahitaji mafuta mengi. Wale ukiupika ndani una kiini shehe, unatafuna kama unakula makande shehe. Unajua wale wenye kiini. Kwa kama wewe mwanaume mwenzangu sio mtu wa jikoni jikoni, nikisema wale wenye kiini hata huwezi kunielewa. Nikisema chapati kama ngozi ya mbuzi huwezi kunielewa, kwa sababu wengine wako wanaume wengine kitu kupika wajui, ni kufakamia tu. Ndio maana siku moja moja tukae jikoni tuwasaidie wake. Mimi siku moja inshallah taala nitakuja kuwafanyia kipindi live, nikipika ugali na samaki sato. Anatengenezwa yule samaki sato vizuri, alafu unapika ugali, mashallah, shehe huchoki kula.
Naam, tuachane nayo huko. Unamuuliza wewe unafanya biashara mantilie, je, juisi yako juisi ya nini? Maembe yaliyooza ndo anatengenezea juisi. Juisi ukiwa kwenye friji siku ya kwanza, siku ya pili inanuka uvundo wa kuchacha. Mtu akinya siku ya kwanza, siku ya pili arudi tena. Juisi unajaza maji, sukari ndogo, maji mengi, yani unataka upate faida nyingi. Samaki kumkaanga huwezi, samaki hana kitunguu saumu, samaki hana tangawizi, samaki hana pilipili manga, naam, samaki hana ndimu, samaki chumvi hakuna, samaki tu umemchukua tu umetia ndimu na chumvi umemkaranga, au anuka vumba. Sasa wewe wateja utawapataje kwa sampuli hii? Unakaangaje samaki hivyo? Shehe, biashara itakuwa ngumu. Unamuuliza maswala kama hayo. Je, unaifanya uzuri biashara yako? Chai shehe, watu washatoka kwenye chai zile za kizamani, watu wakula chai za viungo sasa hivi. Viungo tu vile vinachukuliwa kama vitu vya design 5. Siku moja nitakuja kuwaelekeza kuipika chai ya viungo. Ukishaonja kwa muda wa wiki moja, wewe tena hutaki chai ya sampuli yoyote. Je, wewe unafanya chai yako nzuri? Nilikuwa na mama yangu mkubwa zamani nilikuwa naishi naye. Yule mama walikuwa wakimfanya vijana vijana kama bibi yao. Basi wallahi pale nyumbani kwake alikuwa anapika chai mpaka chupa 3. Akiitwa Bi Tatu huyu. Vijana walikuwa wakimpenda sana, akifika pale Bi Tatu, Bi Tatu. Si kana kwamba anafanya biashara ya hoteli, ile roho yake tu akija pale chai anaona kama Bi Tatu chai ipo. Ya imeisha. Chai ipo. Basi ilifikia hatua anunua mjungu, apika mjungu, unasema kwamba hii ana shughuli, kumbe ni watu tu wa mtaani pale wakija wanaulizia chai nyumbani kwake. Sasa wengine wala si ndugu. Hiyo chai yake hiyo, subhanallah. Wao wanatoka na vitafuno huko wanakuja kuomba chai pale. Ana ladha mpaka ya chai anaweka mle kwenye chai. Je, wewe unafanya uzuri? Unamuuliza masala kama haya. Yote tunakuta empty. Basi unamwambia kaa chini kwanza, unampa semina, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Nenda kwanza. Alafu ukisharudi uwezi kumuomba Mwenyezi Mungu nifungulie biashara yangu, karanga unazipika zina michanga. Au sivyo? Wewe genge lako ukiuza hujui kumuongeza mtu hata kidogo ukamshawishi, kesho arudi tena. Naam, vitu vyako bei, mteja akija umemkunjia sura 2000, huku unachezea simu, huna habari naye. Sasa mtu unamuuliza masala kama hayo, kutaka umwombee dua, lakini unamhoji masala 7 haya. Kwenye haya 7 hana hata moja. Katika haya 7 sangine analo hili moja. Anakwambia bana, mimi naomba sana, naamka usiku sana, nafanya sana, natoa sadaka sana, lakini jambo haliwi. Je, kwenye uzuri upo? Kwenye uzuri we haupo. Itakuwa ni sababu ya kuporomoka chini ngazi ya mafanikio yako. Sasa ndugu yangu mtazamaji, siongee mengi maana ibada kweli ni pana sana shekhe. Tukiongea tunaweza tusimalize. Sehemu ya 6 na sehemu ya 7. Sehemu ya 6, ad-dua. Dua. Mara nyingi una biashara yako, umeshanifahamu eh? Biashara nzuri, inaweza kuwa biashara kubwa saa nyingine ya milioni 3, 4, 5, mtaji wako ukawa ni hivyo, au milioni 1, au 200,000, au 300,000. Je, kipindi unataka ile biashara yako kumuomba Mwenyezi Mungu, unaita mtu gani pale? Dua. Aje kukuombea kama ni mtu au kama ni wewe mwenyewe, istidadi ya kuomba unayo, omba wewe mwenyewe. Kama una basi tafuta watu wa ziada waje wakuombee dua. Hapa katika kuwaita watu wa kukuombea dua, unaita watu wa sampuli gani? Ni wale wa kuchukua vichwa vya kuku kushimbia kwenye biashara, mwisho unaonekana mchawi, au mahirizi kuning'iniza kwenye eneo la biashara, au kuchukua kichwa cha mbuzi ukakichimbia chini, au ukachukua hirizi ukaweka kwenye drawer ya pesa, au ukachukua kadha kadha kadha, au uchukue msukule uweke ndani kwenye biashara, au mtoe kafara babako, kafara mamako, au uchinje kwa ajili ya shetani, unachinja au kuchinja kwa ajili ya Allah, unachinja kwa ajili ya shetani. Je, mtu anayekuja kukuombea dua ni mtu wa sampuli gani? Ndio nikasema jambo la sita, adua. Kipande hiki cha dua kuwa makini. Na swala la dua pia lisiwe ni swala tu la kibwagizo kwa mwaka mara moja. Maadui zako wanakutafuta usiku na mchana ili waharibu biashara yako, wewe unaomba dua mwaka mara moja. Dua liwe ndio vazi lako, dua ndio iwe kama kinywaji chako, kama chakula chako katika biashara. Umekosa kwenye biashara wiki by wiki, dua. Umekosa basi hata mwezi, omba, muombe Mwenyezi Mungu. Mahasidi ni wengi. Inaweza kwenye biashara yako, maskini ya Mungu, una biashara kubwa, unapata tu kitu kidogo, watu wote wanakuona wewe ni tajiri.
Nataka kufuata mtu bwana, niazime milioni 5, akamwambia sina. Wallahi anaenda kukutangazia ubaya mji mzima. Yaani yule ana pesa lakini wallahi ni mgumu. Kumbe maskini ya Mungu, wewe pesa inazunguka tu huioni. Dua, jambo la sita, adua. Hapa kwenye dua unatakiwa uwe makini, tafuta watu sahihi, watu jiridhishe na nafsi yako, usitafute waganganazi kuvunjia njia ya panda, vichwa vya kuku kwenda kuvifukia njia ya panda, kuchinja kwa ajili ya kibwengo na nchela sijui na subiani kasema tumchinjie ndo mambo yaende, ukawa unawachinjia, au mzimu wa babu umesema tumchinjie. Hapana. Haya, umeshasema uchinje mnyama kwenye dua, unaambiwa nyama usile, we utapaka damu tu kichwani, ndio unafungua mlango wa shirki, unakwenda huko. Kwa ajili hiyo, kwenye jambo la sita, adua, kusimama na dua, kumuomba sana wewe mwenyewe, kumuomba Mwenyezi Mungu, na ukitafuta mtu wa ziada akawa anakusaidia, lakini tafuta mtu aliyekuwa mtu sahihi. Jambo la saba na ndio jambo la mwisho katika safari ya mafanikio. Anasema ondosha hasadi katika nafsi yako, yani usiwe hasidi. Wewe una biashara na mwenzio ana biashara, huenda ni biashara moja, akitambuka tu mguu mwenzio kwenda kununua sehemu nyingine, subhanallah, roho yako inapinda, inaumia, inaghadhibika. Kwa nini anauza tu yule bwana? Unatamani pale kwa wateja wote kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unauza wewe tu. Mshanifahamu vizuri eh? Husda inafukuza kheri. Pia hasadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-hasad, anasema yaakulu alhasanati kama yaakulu an-naru al-khatab. Husuda inakula mema kama vile moto unavyotafuna kuni. Sasa ondosha hasadi. Kama hasadi yako iwe ya design hii. Hii tumeruhusiwa hata kwenye Uislamu kuwa na husuda ya sampuli hii. Husuda gani? Unamkuta mzee anafanya biashara, anatoa sadaka, anatoa zaka, anakwenda hija, anasaidia mayatima, na wewe unakaa chini unaambia, ya Rabbi, nimefungua biashara muda mrefu, na mimi niruzuku kama fulani, na mimi niweze kutoa zaka, niruzuku kama fulani, na mimi niweze kusaidia mayatima, niruzuku kama fulani, ya Rabbi, na mimi nipate kwenda hija kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, niruzuku kama fulani, na mimi nipate kuwa tajiri mkubwa, ili niweze kusaidia na wenzangu waliokuwa ya chini. Mimi ushanifungulia njia, nifungulie sasa baraka ya biashara niweze kusaidia na wengine. Hasadi ya sampuli hii tumeruhusiwa nayo, kutamani kitu cha fulani na wewe uwe nacho, lakini usitamani yule aondokwe nacho. Hii haramu, husuda hii hairuhusiwi. Hasadi ondosha katika nafsi yako. Mwingine ana hasadi wallahi alazim, yani akimuona mwenzake yuko kwenye hali fulani hatamani vile alipo, anatamani amsemee ubaya, amchafue kwa ubaya, amzungumze kwa ubaya, amsemee ovyo, anaona kwa nini iwe vile. Hapana, omba Mwenyezi Mungu akujalie, hata kama si kwa kile kama anachokifanya fulani, hata kama kwa kitu kingine, lakini na yeye Mwenyezi Mungu akuruzuku riziki kwa ukubwa wa riziki kama uliomruzuku fulani, na mimi niweze kufanya jambo fulani. Hasadi, mshanifahamu vizuri. Unamchukia mtu, unamaliza maneno yote, unamaliza kila kitu shekhe. Allahu akbar. Mshairi mmoja anasema adui yako mchukie saa, mchukie, lakini usionyeshe kwenye uso wako, kwenye vitendo vyako na mdomo wako kana kwamba yule unamchukia. Na yule unayempenda sana yule, aidha rafiki yako unaamiliana naye kwenye biashara, mpende kwa asilimia fulani, usimpende 100% mpaka akajua kwamba fulani mimi ananipenda kwa 100%, lolote nalomwambia hatoboi, hatoki. Mshanifahamu vizuri eh? Inawezekana yule hasidi wako akaja kuwa ni mwema wako, na yule mwema wako akaja kuwa ni adui yako, ndio akawa anakupinga vikali. Wangapi shehe? Wangapi? Kwa ajili hiyo ndugu yangu, usimalize maneno kwa mtu humpendi, labda unamchukia kwa namna moja au namna nyingine, kakukosea kosa fulani, ikatokea umemchukia yule mtu, basi mdomo wako uzuie, usimwambie. Iko siku moja, maisha haya ni mzunguko na ni duara, huenda mafanikio yako yapo kwa huyu huyu unayemchukia.
Huenda mafanikio yako ya kupata kufanikiwa kimali, kiuchumi yako ndani ya huyu unayemchukia. Iko siku utazunguka, utazunguka, utazunguka. Yuko bwana mmoja alikopo amekwaruzana na mtu fulani jirani kwenye nyumba yake. Yule bwana subhanallah ni mtu ambaye ana cheo kikubwa sana serikalini, kikubwa mno. Sasa ila kule mtaani watu hawamjui, yuko simple sana, simple. Nyumba yake ya kawaida sana, yani cheo chake na nyumba anayoishi huwezi kuamini. Basi alikwaruzana na bwana fulani, yule bwana maskini ya Mungu akawa wamenuniana, wamekasirikiana. Yule bwana anamfuata kumwomba radhi, na alikuwa na uwezo wa kufanya lolote lile, ana uwezo hata kumchukua akamfanya bana huyu kanikia kanitukana, yule mwekeni ndani kwanza. Uwezo huo alikuwa nao, lakini yule bwana akawa mvumilivu, mstahamilivu, akamfuata bana, samehe, ujirani tu, yaliyopita yamepita. Sijui ni wake waligombana. Naam. Basi wamekwaruzana watoto, mambo ya hapa na pale, sio alimpiga mtoto wake bana, baya yaishe bana, watoto hao, ugomvi ukawa mkubwa, akamsosia kama huyu bwana alikuwa na watoto wake wanasoma. Ikafikia hatua sasa wale watoto walitaka kuajiriwa na wao serikalini. Subhanallah, sikufichi, wale watoto wa yule mzee ambaye wamegombana na mzee yule ambaye mwingine, wamefika shehe, wamepeleka barua zao. Mtu wa mwisho kusaini ni yule mzee ambaye amegombana na baba yao. Yule alipouliza, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani. Wale watoto hawamjui yule. Mimi naitwa fulani bin fulani bin fulani. Mnaishi wapi? Mnatokea wapi? Asili yenu hivi na okay. Sawa basi lekeni hapo. Yaani yule ndo ni mtu wa mwisho kwamba akisaini tu ile barua, akisaini zile bana, hii huyu mtu 1 2 3, basi huyu bwana ndio kashapata kazi. Wallahi alazim, Sheikh yule bwana alikaa akawaambieni alichokifanya, akawaambieni bana, wewe nendeni kamwambieni mzee wenu, njooni siku, njooni tarehe fulani, lakini mkifika huko mwambieni mzee bana, tumekutana na mtu 1 2 3, yule ndio bosi wa pale, yeye ndio akilisaini jambo letu, sisi tumeajiriwa au sisi tumefanikiwa. Allahu akbar. Sheikh, siku ya ile wanayokwenda walienda kiguu mosi kiguu pili na yule mzee, walikwenda mpaka pale. Kufika ndo namkuta bwana yuko kwenye kiti kizito, mpaka kuingia kwa undani wameingia kwa oda maalumu shekhe. Pale nje kuna ulinzi mkubwa, huwezi kukutana naye yule bwana, kukutana naye kule ndani. Wale wakawaambiwa bana, wao fulani na fulani waambiwa picha. Walipofika pale, ambao wewe ndo mzee fulani hivi na hivi, bwana unanikumbuka? Yule bwana alitamani apasue alizi aingie chini shekhe. Yule ndo mtu wa mwisho alianza kusema bana, hawa hawajakidhi vigezo, akafanya bana hawa waende tena wakafanyie training au waende warudi, lakini na vigezo 1 2 3 sijaridhika navyo. Yule bwana akasaini, akamwambia unanikumbuka, lakini mimi bana niko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maisha ya dunia, mimi niko na uwezo wa kuharibu hapa, lakini cha kufanya wacha maisha yaendelee. Ndio maana pointi ninayotaka kukwambia ndugu yangu mtazamaji, mara nyingine unaweza kukutana nayo husuda. Usieleze maneno kamaliza, ukamwambia mtu bana wewe, wewe kadha ni bana kuona hivi. Ukamwambia tu mtu live bana, mimi wewe nikikuona tu nakuchukia, ni sikupendi yani sikupendi hata kukuona. Mara nyingine mnaswali safu moja, yake swali hapo unahama unaenda unahamia huko, mimi sipendi hata kugusana naye, mimi simpendi tu basi, kwa sababu 1 2 3. Ni binadamu anaweza kuwa amekosea. Mafanikio, siri ya mafanikio yapo katika mambo saba. Mambo saba haya tumeyaeleza. Ni jambo la mwisho, hasadi. Usidhihirishe husuda yako, ifiche. Mshanifahamu vizuri eh? Usiibebe kwenye mfuko wa rambo, kila mmoja anaiona. Umeiona hasadi, hasadi yule mwamba na hasadi yule. La hasha. Yule unayemdhihaki leo, ujui kesho yako ni nini. Mshanifahamu vizuri? Ujui kesho yako huyo anakuwa nani. Anaweza akawa mtu mdogo sana, hana cheo chochote katika dunia hii, au sivyo? Ni mtu wa kawaida, lakini mtu huyu akawa na connection na mtu fulani. Yule mtu ambaye ana cheo kikubwa na thamani kubwa, wewe ndio umefika, unahitaji jambo lako litatuliwe katika maongezi maongezi tu. Unamjua fulani, anamjua, unamjua Siku bana alikuja mtu moja mbili tatu, bana huyo naomba usimsaidie huyo. Huyo mtu mbaya sana huyo. Alinifanyia moja mbili tatu. Kumbe. Sasa kumbe huyu ni kipenzi cha huyu. Akizungumza tu kwamba bana huyo usimfanyie hivi na hivi, na kweli ni kipenzi chake, hafanyi mtu shekhe. Sasa umemuudhi fulani, mi barua yako hii si saini. Hivi vyeti vyako na nini CV zako nenda nazo huko bwana. Yule mtu naye uliomuudhi, yule ni mtu kwangu, ni mtu bora sana, ni kipenzi changu. Unavyoona mimi napata usalama wa hapa katika jambo langu kwa sababu ya yule. Unasemaje? Kwa namna moja au namna nyingine. Sasa kiufupi, hasadi. Unajua mtu ana hasadi mpaka hasadi ndio inapelekea mtu kumpelekea kudharau. Anaweza kumdharau mtu, akamdogesha mtu, akamwona si lolote si chochote. Jambo la mwisho, hasadi. Na pia hasadi kitu kibaya sana. Mtume anasema hasadi inakula mema kama vile moto unavyokula kuni. Kwa ajili hiyo mambo saba nafikiri nimeyafikisha, na ndugu mtazamaji umenielewa kwa uzuri. Tumeanza jambo la kwanza mpaka jambo la saba. Watukufu wa Islamu, tumeelezea pia kuelezea kama pale penye mapungufu, basi kama kuna mtu ana lengine, lakini hii ni katika mambo saba, ni pointi muhimu sana, zichukue katika mafanikio yako. Utakuwa ni mwenye katika safari yako ya mafanikio utakuwa ni mwenye kushinda. Naam. Na kama kuna mtu alipita safari fulani ya mafanikio kwa kupitia moja mbili tatu, basi ana uwezo wa kututumia katika WhatsApp pia tukaja kuwapa faida na wengine. Lengo na makusudio, tushikane mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka peponi. Ndugu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, tukitokea hapa Ummu Shifa. Dawa ya pumu hapa tunayo, watukufu wa Islamu. Hii ni dawa ya pumu, ni mujarabu sana. Dawa hii ina mchanganyo wa dawa saba na ndani yake kuna asali. Hii ni dawa ni mujarabu sana kwa pumu. Pumu ya aina yoyote, ukisikia mtu anasibiwa, mpe hii dawa. Kifua mtu cha aina yoyote anakohoa na mabano na mbavu, basi mpe hii dawa, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atapoa. Mtu jino la msumbua, chukua hii Hadifam. Hadifam ni dawa ambayo inasaidia sana katika masala ya jino lililotoboka, fizi zilizovimba, jino mtu akipiga mswaki linatoa damu siku zote, basi atumie hii Hadifam, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Na mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Kama una swali la kuuliza, una pointi yoyote, basi hizo namba zinazopita hapo chini, hizo ndio namba ambazo tunazitumia. Utawasiliana moja kwa moja na Maalim Shabani. Una chochote tushauriane, tupeane mawazo na fikira na mitazamo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuvusha salama katika gurudumu hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.